Nzuri, naitwa Alfredina Baito.
Unaitwa nani? Unajihusisha na nini hapa Ilala?
Mimi ni mfanyabiashara wa mitumba hapa Ilala sokoni.
Sawa sawa, kama mfanyabiashara wa mitumba, nataka kufahamu changamoto ambazo unazipitia ukiwa kama mwanamke ambaye unafanya biashara za mitumba.
Mi changamoto kubwa naipitia ni mtaji. Manake mtaji unakuwa ni mdogo kiasi kwamba unakupelekea ukaingia kukopa mikopo ambaye ina riba kubwa. Kama mwanamke ni changamoto kwangu. Kwa sababu naingia kausha damu, sio kitu rahisi kwa mwanamke ambaye nina familia. Kwa hiyo ndio changamoto nayopitia kubwa kibiashara.
Sawa sawa, mbali na changamoto ambayo unaipitia katika biashara yako, na muda nayo gani sasa?
Mi biashara yangu na kama miaka 20 sasa hivi yapata.
Umekuwa ni mzoefu kwa muda wa miaka 20.
Ndio.
Safi sana. Na wewe kama mwanamke, jamii inataka kufahamu, kwa kipindi hiki kumekuwa na vitendo mbalimbali vya kikatili ambavyo vinaendelea dhidi ya watoto pamoja na mwanamke. Nataka kufahamu wewe kama mwanamke unalizungumziaje swala kama hili, kwa sababu watoto sasa hivi wamekuwa wakilawitiwa, wanatekwa, wanatoroshwa nyumbani, wanafanyia vitu vya ajabu. Wewe kama mwanamke, neno lako ni lipi kwa jamii na serikali kwa ujumla
Mi kama mwanamke kwa hicho kitendo nilikuwa naomba rai kwa serikali ichukue tahadhari sana kwa watoto na tahadhari sana hata kwa wale ambao wanafanya vile vitendo, wanapofikishwa mahakamani haki itendeke. Maanake kuna wengine wanakamatwa kweli wanafanya kile kitu, lakini wakifikishwa mbele za sheria hawachukuliwi hatua. Kama mimi mwanamke inanigharimu sana, inaniumiza sana kuona mtoto wa kiume analawitiwa, kuona mtoto wa kike anabakwa. Tena wengine sasa hivi wameingia hata kwa watoto wenye miaka 2 3. Huwezi kuniambia kwamba mwanamke yule mtoto wa miaka 2 3 au 5 amependa mwenyewe kile kitendo. Ni uonevu mkubwa, ni ukatili mkubwa. Kwa hiyo nilikuwa nashauri serikali waweke sheria kali ambayo ni ya kuadhibu wale wanaotufanyia watoto wetu vitendo vya ukatili. Mimi kama mwanamke niliyeingia leba nina uchungu sana na mtoto wa kike na mtoto wa kiume, kwa sababu ndio nguvu ya taifa la kesho. Mimi kama hapa sasa hivi ya kwangu yamepita, lakini mimi nategemea yule mtoto mwenye miaka 10, 15, 20 ndio nguvu ya Tanzania. Tunawaangalia wale watoto kama jicho la mimi nawaangalia kwa binafsi kama jicho la mboni yangu. Ni tumaini la kesho, ni tegemeo la taifa, ndio mabalozi wa taifa, ndio tunategemea tupate mawaziri, ndio tunategemea tupate marais. Kwa hiyo mimi kwangu hiyo ni changamoto kubwa, naomba serikali iweke mkazo na sheria kali itumike ili kuadhibu wale, ili na mwingine aliyetarajia kufanya kile kitu asiweze kufanya kile kitu. Kwa sababu akiangalia yule kule kaadhibiwa, amechukuliwa sheria kali, na yeye tayari itakuwa kidogo inaleta kitu kidogo Tanzania itakuwa kidogo ambaye kidogo ataogopa sheria. Yaani sheria ichukue mkondo wake.
ili kuendelea kukabiliana na vitendo vya kikatili, kwa sababu jamii tunafahamu kwamba mwanamke ndiye mwelimishaji wa kwanza katika jamii. Mtazamaji wa Wanawake Media, kimbilio la wanawake, kama ilivyoada, leo tuko maeneo ya Ilala jijini Dar es Salaam. Tumewatembelea wanawake wanaofanya biashara katika soko hili la Ilala na tukisikiliza changamoto zao mbalimbali ambazo wamekuwa wakizipitia wao kama wanawake. Lakini pia wewe mwanamke ambaye unatazama, endelea kuifuatilia Wanawake Media, kimbilio la wanawake, kwa habari mbalimbali za wanawake. Jina langu naitwa Ann Albert. Kwaheri.
Wanawake Media, kimbilio la wanawake.